Moja kati ya sehemu bora kabisa ambazo Young Africa wako nazo ni kwenye kunyoka kwenye maamuzi. Kwa kama mwalimu atakuja sehemu ya kunyosha maamuzi, maana anaweza kafanikiwa haraka zaidi. Sasa mvuta shisha ndo yani yeye mvuta shisha, yani yule mvuta shisha ndo kaonekana sasa yeye ndo kama kalibebala wengine, lakini kuna wengine wako nyuma. Mvuta shisha yeye alipelekwa tu kwa mkumbo, lakini pale Pacome alionekana yupo, na mwalimu lazima atakuja na maingizo yake mapya. Kwa unaweza kukuta Lameck Lawi ni pendekezo la viongozi, alafu asitumike au asiwe sehemu ya mpango. Lakini wakati wa Miguel Gamondi sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wamepointiwa kwenye dirisha dogo ni Lameck Lawi.
Taarifa za Lameck Lawi zimefika mezani kwako?
Zimenifikia. Nimezisikia alafu nikazifuatilia zikanifikia.
Naona taarifa za Lameck zinakufanya kama ukinge jua sasa.
Taarifa bado hazijakamilika. Unajua zimekwama kwa sababu ya kufungiwa. Na ndio maana zimegoma mpaka sasa.
Kwa mpaka hivi sasa mezani kwako uoni Lameck Lawi akitumikia Yanga?
Yaani mpaka sasa ni ngumu. Labda tusubirie kuona mpaka wakishakamilisha jambo lao. Lakini moja kati ya mchezaji ambaye ni muhimu sana kwa Young Africa mapema sana ni yeye.
Kwa Lameck Lawi unamuona na kwenye kikosi anaingia.
Yaani ikifika pale hakuna mtu wa kumpiga benchi Lameck Lawi. Sababu labda kwa sababu mwalimu ni mpya sasa hivi. Mwalimu kashabadilika, amekuwa mwalimu mwingine, kwa hiyo mwalimu atahitaji kutafuta wachezaji wengine wapya. Na mwalimu lazima atakuja na maingizo yake mapya. Kwa hiyo unaweza kukuta Lameck Lawi ni pendekezo la viongozi, alafu asitumike au asiwe sehemu ya mpango. Lakini wakati wa Miguel Gamondi sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wamepointiwa kwenye dirisha dogo ni Lameck Lawi.
Tumeona Yanga akiingia Ramovic katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Ulizungumza anaitwa nani?
Taja vizuri. Taja vizuri. Hiyo inaitwa Siad.
Siad Ramovic.
Ramovic. Sio Ramovic.
Ni Ramovic.
Ramovic. Taja jina la mtu vizuri.
Sawa sawa. Ni kocha ambaye passion kutokea pale nchini Afrika ya Kusini, hana training nzuri ya matokeo. Anakuja Dar es Salaam Young African ambapo anatakiwa aendeleze makali ya Miguel Gamondi. Unamuona ni mwalimu ambaye anatosha?
Unajua kutosha au kutokutosha kwa mwalimu inategemeana na namna ambavyo atapata wastani mzuri au atapata mazingira mazuri ya kufanya kazi kwenye ofisi. Kwa sababu, ngoja nikae vizuri. Unajua kocha mzuri anapaswa kupata timu nzuri. Na timu nzuri si wachezaji peke yao. Hata benchi la ufundi na viongozi inaweza kumfanya kocha akawa na timu nzuri. Kwa nini nakwambia sio wachezaji peke yake? Wachezaji wanapaswa pia kukaa na benchi la ufundi. Alafu kocha mwenyewe akae na benchi la ufundi, wajue wanafanyaje. Sasa huyu Ramovic, ulitazama mechi ya Young Africa na TS Galaxy kule kwenye Mpumalanga Cup?
Nilitazama.
Ulitazama? Umetazama mechi ya TS Galaxy dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Hapana.
Umetazama mechi ya TS Galaxy dhidi ya kikosi cha Kaizer Chiefs?
Sijatazama.
Hujatazama.
Unajua unatokea wewe mwazi.
Hizo ni mechi ambazo nimekuambia ambazo kwa kocha kama yule afa na kikosi cha TS Galaxy, alafu unampa lidude kubwa kama Young Africa na wachezaji wazuri kama Young Africa, una expect kitu kikubwa sana. Yaani kocha anaweza akawa na timu kama TS Galaxy ambayo wachezaji wake ni sawa na Njombe Mji, si ndio? Lakini anawasumbua vigogo Afrika Kusini. Sasa una expect kwamba huyu kocha ukimpatia timu nzuri, vile ambavyo alikuwa na falsafa kufundisha mpira, anaweza kuleta kitu kizuri sana. Unajua huyu kocha watu wamekalili ni Mjerumani, lakini huyu kocha mfuatilie familia yake, yule ana asili ya Serbia. Serbia ndio imetoka kina Nemanja Vidic, si ndio?
Beki nguli wa Manchester United.
Gwiji. Sasa hakuna Mjerumani anaitwa Movic. Hakuna Mjerumani anaitwa Ramovic, hayupo. Kwa hiyo mwalimu anaweza akawa ni Mjerumani, si ndio? Kwa sababu ni makazi au kwa sababu ni raia, kwa sababu nchi za wenzetu zinaruhusu hivyo vitu. Ogopa sana mtu anatoka Serbia. Ogopa sana mtu anatoka mazingira, ana asili ya huko. Huwa ni makocha wazuri sana. Sawa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sitaki kujua taifa lake na nini, sio Gegenpress kama zile Jurgen Klopp, inawezekana kuzifanya hizo. Sababu walimu wana adapt na wanafundisha na wale wanafundisha ni wale wale. Wasiwasi wangu mimi ni pale ambapo atakuja kuifundisha timu ya Young Africa na kwa group mastar. Na ndio maana mwalimu kwenye moja kati ya interview yake amesema kwamba yeye kitu ambacho hakitaki kwenye timu yake ni mchezaji kuwa mlevi, drunkard.
Drunkard.
Na ukipiga jicho pale Young Africa kuna watu pale.
Unawaona. Yaani kuna watu walevi
Kuna sio walevi, kuna watu wa vyombo.
wanatumia vinywaji.
Muhimu sana. Wako wengi pale.
Kama nani?
Wako wengi kaka.
Kama nani wako wengi Passion.
Wako wengi sana.
Yaani Yanga ina wachezaji ambao wanatumia kilevi, kileo.
Sasa ukisema kileo hapana, tumia neno vyombo.
Wanapiga vyombo.
Wanatumia vyombo.
Kama nani?
Wako wengi lakini Msheri bado hana hicho kitu hana.
Msheli.
Yaani yule hata kama akisikia harufu yake anaweza kapepesuka akadondoka.
Kwa hiyo mwalimu hataki wavuta shisha.
Sasa mvuta shisha ndo yani yeye mvuta shisha, yani yule mvuta shisha ndo kaonekana sasa yeye ndo kama kalibebala wengine. Lakini kuna wengine wako nyuma. Mvuta shisha yeye alipelekwa tu kwa mkumbo, lakini pale Pacome alionekana yupo. Hawamtaji.
Kwenye wale waliokaa kwenye meza mvuta shisha.
Pale walitengewa high table, meza kubwa, wamejaa pale master. Sasa mwalimu hataki watu madrunkard. Sasa drunkard wa kwanza pale Konki Master. Konki?
Unamweka kwenye mabano.
Mungu anisaidie sana. Unajua klabu nyingi ziko Kinondoni. Au ulijui hilo?
Kama mbona kama naanza kumfahamu.
Mimi sijasema chochote.
Uoga anacheza eneo la katikati.
Sijui ni mlinzi wa kati, sijui ni kiungo, sijui ni mshambuliaji, sijui. Lakini kaa ukijua kwamba zile kumbi nyingi za starehe zipo katika wilaya ya Kinondoni au mkoa wa Kinondoni.
Lakini Kinondoni.
Sawa? Sasa namna ambavyo mwalimu atakuja kudeal na hawa watu, anapaswa kujua anaanzia wapi. Sababu moja kati ya sehemu bora kabisa ambazo Young Africa wako nazo ni kwenye kunyoka kwenye maamuzi. Kwa kama mwalimu atakuja sehemu ya kunyosha maamuzi, maana anaweza kafanikiwa haraka zaidi. Lakini akija tena akaingia kwenye kazi, vile ambavyo alifanya TS Galaxy vikawa vinafanikiwa, akashindwa kuvifanya huku Young Africa. Yaani huyu ikifika Pasaka watakuwa wameshamfuta kazi. Yaani vile vya TS Galaxy akivileta alafu akashindwa kuvifanya kazi hapa Young Africa. Pasaka mwezi wa 4, Pasaka mwezi wa 4, mwezi wa 3.
Mwezi wa 4.
Atoboi.
Kocha mwenye mizuka.
Atoboi. Yaani ile midadi ile aipeleke midadi Mashujaa Kigoma Tanganyika. Alafu atoke hapo aipeleke hiyo midadi CCM Sokoine Mbeya. Atoke hapo aipeleke hiyo midadi Tanzanite kwa raha. Alafu ule mziki tuliona kwa Singida udondokee nyie.
KMC hapo.
Itoka ni KMC, mechi ilikuwa ni ugenini. Atampiga mtu ngumi kama Gamondi. Atampiga ngumi mtu kama Gamondi. Lakini jambo la msingi, mwalimu huyu ukimwangalia kwenye utendaji wake wa kazi kama mwalimu, amefanya kazi nzuri sana. Lakini watu wanamhukumu kwenye takwimu za TS Galaxy. Michezo 6 hajashinda mechi yoyote. Kapasuka, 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 katoa sare. Ana alama 2 tu, timu inaburuza mkia. Hicho ndio kipigo ambacho anapigiwa. Sasa ili kuprove hilo, ipo Young Africa kwenye timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Young Africa hapiganii nafasi ya pili wala nafasi ya tatu.
Bingwa.
Young Africa anapigania ubingwa.
Na sasa hivi anataka bingwa klabu bingwa.
Au kwa asubiri kwanza. Huyu kocha aliletwa sio kwa ajili ya klabu bingwa.
Ligi kuu.
Klabu bingwa yani kwa Young Africa hii kubadilisha shape ya uongozi, kumleta kocha mwingine mpya. Sasa hivi swala la ubingwa wanabidi kwanza walifikirie kwanza. Yaani sio kwamba ndo tunataka ubingwa wa Afrika. No. Sasa hivi target yao inabidi iende kwenye nusu finali.